Sasa ambapo kama mojawapo ya njia za kuwezesha taifa la Kenya kuwafikia malengo ya kuwa na theluthi moja ya wanawake katika nyadhifa za uongozi, muungano wa wanawake katika bunge la kitaifa KEWOPA umeanzisha uhamasisho ili kuwahimiza wanawake kuwania nyadhifa za uongozi. Kwenye mkutano uliofanyika mjini Bumula, eneo bunge la Butula katika kaunti ya Busia, imebainika kuwa wanawake wengi nchini hawaelewi umuhimu wa kuwa na angalau theluthi moja ya viongozi wa jinsia moja.
Wanawake hawa ambao ni wazee wa mitaa walikongamana hapa ili kupata uhamasisho kutoka kwa muungano wa wanawake katika bunge la kitaifa KEWOPA. Mafunzo yakiwa ni jinsi ya kujitosa katika uongozi na kukabiliana na wenzao wa kiume. Kulingana na Rosemary Juma ambaye ni afisa wa mipango wa KEWOPA, wameanzisha uhamasisho huo ili kuwezesha wanawake kote nchini kufahamu haki zao na kutafuta nyadhifa za uongozi.
We realized that the two-thirds gender principle is a matter that is not well understood within the community, even at the national level. So we decided to come and talk to the village elders on why it is important to pass this bill. It is coming in as a government-sponsored bill. We hope that it can be passed because it will ensure that we have more women filling in the gap, because as it is, we only have 102 women in both the National Assembly and in Senate.
Aidha, Juma amesema kwamba wanahamasisha viongozi wa mitaa hasa akina mama kwa sababu ya ushawishi wao katika jamii ili kufikisha ujumbe huo kwa idadi kubwa ya wanawake.
The Lugurus have reached quite a number of people in the community. They have a great reach and I can say they have a say at the community level.
Community is part of our engagement on Two-Thirds Mashinani to be able to work with women at the community level, to sensitize them and to have them work with us to ensure that the society and the community at large embraces women leadership.
Sisi kama wamama tunataka tuwe na support na tena tuwe na security.
Changamoto ambayo tuko nayo ni ya kwamba hatuna support ya kutosha sisi kama wamama, financial support hatuna, pia support kwa waume zetu ama wale ambao wako mashinani. Kuna culture zenye wako nazo wameshika ambazo haziwezi support sisi kusimama kama wamama.
Upande mwingine na kwa upande mwingine tumeanza kukubalika kidogo, kwa sababu watu walikuwa wanadharau wanawake, wanaona wanawake hawawezi kuwa village.
Wakati huo huo, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Busia Catherine Omanyo kupitia kwa meneja wa afisi yake Lampard Ogochi anasema kuwa mswada wa kutetea wazee wa mitaa ili kupata mishahara na sare za kazi ambao aliwasilisha bungeni ulipitishwa, hatua ambayo itawapunguzia wazee mzigo wa gharama ya maisha.
Maneno ya malipo, Mama Catherine Omanyo alipeleka bunge na hiyo mswada ilipita, ime back to stage ya kuwa signed, ndiposa in the new financial year hata tupate maliguru wetu haswa waliguru wa kike ambao ni wamama wanang'ang'ana wakaweze kupata wa malipo, ndiposa wakaweze kumudu jamii zao na wakaweze kuwa pia motivated kufanya kazi na kuadvise kijiji vizuri.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.